Naitwa Sheikh Sharif Majini International. Asilimia 85 wanaathirika na majini ni wanawake. Msipende kina mama kuwaacha watoto wenu wachezee maji wakiwa wadogo. Lakini pia usipende kumwacha mtoto wako akiwa mtupu hana nguo. Na ndio maana leo kwenye maombi kote kwa wachungaji, mashehe, unakuta wadada ndio wengi zaidi kuliko watu wazima. Utaanza kuota ndoto unavalishwa pete, ujue ni ishara kwamba wewe unataka kuolewa na jini. Ukiona nyumba hivyo unamkuta mtu sehemu moja mara mbili, ujue tayari nyumba hiyo imeshavamiwa na jini.
Hii hapa ni The Page na leo tuko na mgeni wetu ambaye tumekutana naye hapa, tukasema ngoja kwanza tupate mawili matatu na tujifunze jambo kutoka kwake. Sheikh, kwanza ningependa ujitambulishe. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Sharif Majini International.
Shehe, hili jina la Sheikh Sharif Majini ni kwamba na wewe mwenyewe pia unamiliki majini au kazi ni kuyajua na kuyatoa majini?
Hapana, mimi similiki majini. Kazi yangu kubwa ni kuyatoa na kuwasaidia watu ambao wamekumbwa na mapepo na madevo na vifungo na maradhi mbalimbali. Ndo kazi yangu tu hiyo.
Kwenye kutoa majini, wengi ambao wanaathirika na haya majini ni yani tuseme kuanzia labda miaka mingapi au ni jamii gani, ya kike au ya kiume? Maana tunaona pia sasa hivi kuna wasichana wengi wanaekaeka nyingi, tumeona wazee pia wanakuaga na hayo mambo. Kwa hiyo ni wakina nani ambao waathirika zaidi, wazee au vijana?
Asilimia 85 wanaathirika na majini ni wanawake, na hawa wanaanza kupata wakiwa watoto wadogo, na mara nyingi kuna jini mkubwa anaitwa Khawasi. Msipende kina mama kuwaacha watoto wenu wachezee maji wakiwa wadogo. Yaani mtu anafua, anaosha vyombo, anamwacha mwanaye anachezea maji. Au kupenda kupeleka watoto wenu baharini wakati wa magharibi. Magharibi jua likizama, hakikisha kwamba mtoto wako haumuachi baharini. Lakini pia usipende kumwacha mtoto wako akiwa mtupu hana nguo. Yaani mtu anamwacha mtoto wake na nguo za ndani tu, haswa akiwa wa kike toka akiwa mdogo. Lakini pia wale wadada wanaopenda kujipulizia manukato makali wakati usiku wa kulala, ni lazima ukaribishe majini mahaba, ni lazima ukaribishe majini, na wanaweza wakaleta athari kubwa ya kukufanya usiolewe, ya kukufanya usidumu katika mahusiano, ya kukufanya usipendwe na watu. Kwa hivyo majini kazi yao kubwa ni kuharibu maisha. Na ndio maana leo kwenye maombi kote kwa wachungaji, mashehe, unakuta wadada ndio wengi zaidi kuliko watu wazima. Kwa hivyo jini ana tabia pia ya kurithi. Yaani wewe mama unaweza ukafa na yule jini akaja akarithi kwa mtoto wako, aidha akarithi kwa ndugu yako, au akabaki katika nyumba yako unayoishi, kwa sababu tunakula nao, tunaishi nao, tunatembea nao, na wao ni viumbe kama viumbe wengine. Wako wema na wako wabaya. Sasa hawa wabaya ndio wale ambao wanaingia katika miili ya wanadamu, wanaenda kudestroy maisha ya mtu, wanadestroy elimu yako, wanadestroy kazi yako, wanadestroy mahusiano yako ndani ya ndoa yanaharibika. Kama ulikuwa na maisha mazuri, utaanza kuota ndoto mbaya za kutisha, za kukimbizwa, za kula nyama za misukule, za kuharibikiwa. Utaanza kuota ndoto unavalishwa pete, ujue ni ishara kwamba wewe unataka kuolewa na jini. Kwa hivyo kazi hiyo tumeifanya zaidi ya miaka 30 kwa kuwasaidia wadada, wamama, wakaka, watu wazima kwenye majumba tunayoishi. Pia yako majumba ambayo yanakaa na majini, na haya majini ndo tunaita amrul baiti, majini ambayo yanakaa ndani ya nyumba. Nyumba moja ukienda chooni unakutana na mwanao, ukienda sebuleni unakutana na mwanao, ukienda jikoni unakutana na mwanao. Maanake majini wanajibadilisha badilisha sura zao, na hii ndiyo tabia. Ukiona nyumba hivyo unamkuta mtu sehemu moja mara mbili, ujue tayari nyumba hiyo imeshavamiwa na jini.
Kuna usemi wanasema kwamba ukienda kwenye nyumba ya kupanga ukakuta kuna mahali mwenye nyumba kila baada ya muda fulani anamwaga unga, wanasema hiyo nyumba anakuwa anafuga majini. Huwa ni kweli?
Yako majini aina tofauti tofauti. Anaweza akawa anafuga majini chuma ulete, ili kila unachokipata ugawane naye. Na ndio maana wako watu nyumba unahamia, unakaa miaka 20 hauna unachopata maendeleo.
Lakini kitendo cha wewe kuhama kwenye ile nyumba tu unaanza kupata maendeleo. Kwa hivyo haya ni ishara mojawapo kwamba mtu huyu anakuwekea dawa za kimsukule ili kila utakachokipata kiweze kukuvuruga na kukuharibia maisha.
Kwa hiyo ni mtu anapokutana na mazingira kama hayo ya kwamba kuna nyumba zinakuwa na majini au labda amekaa nyumba muda mrefu anahisi kama ina mazingira hayo ya kuwa na majini, ni yeye kuhama au kuna namna pia unaweza ukampa tiba akaweza kukabiliana na hiyo hali ya kuwa kwenye hiyo nyumba ikiwa na majini? Kwa sababu tunajua nyumba nyingi sasa hivi mambo ni mengi, wenye nyumba pia na wao wanahangaika na nyumba zao.
Ukitaka kuendelea kuishi nitakupa tiba, lakini ujue utagombana na mwenye nyumba. Na ukitaka kuhama pia nitakusaidia uweze kuhama. Baya zaidi, anapokupa dawa hauwezi kuhama kwa sababu tayari ameshakufunga vifungo 7 vya minyororo ili wewe uwe mtumishi wake, kwa sababu anapata kile unachokipata. Kwa hivyo ili uhame ni lazima upewe utaratibu wa maombi, ndio utaweza kuhama. Na ili uweze kukabiliana naye ni lazima tukupe utaratibu wa baadhi ya dawa ili uweze kuchoma na uweze kuepukana na hayo mambo ya chuma ulete ambayo yamekuwa na athari kubwa sana. Ndio maana watu wengi hawaendelei. Unakaa katika nyumba unashindwa kununua hata baiskeli, unashindwa kununua hata dira jipya. Haya ni maisha mabovu na mabaya ambayo watu wengi baadhi yao wamekuwa na majini katika majumba yao katika kuvuruga na kuibia watu pesa zao. Kwa hivyo wengi wanaibiwa pesa pasipo kujua, wengi wanaibiwa nyota zao pasipo kujua, wengi wanaharibikiwa maisha pasipo kujua. Unang'ang'ania nyumba moja utafikiri una urithi katika hiyo nyumba, kumbe tayari wewe umeshachezewa na mwenye nyumba, anafurahi kila anapokuchukulia pesa zako.
Kuna hao ambao wanajitoa uhai, wanatoa watu wengine uhai, unakuta wanawadhuru mpaka watoto. Wakati mwingine, je, hawa pia wanaweza kuwa wanafanya hivyo kutokana na hali ya wao kuzongwa na majini kwenye miili yao?
Unaweza ukazongwa na majini pasipo wewe kujua na ukaleta madhara kwa mtoto wako, familia yako, kwa sababu jini ni kiumbe mbaya, ni jini ambaye analeta mtafaruku baina ya ndoa, mtafaruku baina ya kizazi, mtafaruku baina ya watu unaokaa nao, ukaonekana we mchawi lakini si mchawi, ukataka kuwatafuna watoto wako lakini we hauko katika iko chama, kwa sababu tayari yule jini ameshakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata. Sasa anakuvuruga, na anapokuvuruga anakuharibia maisha yako, unaonekana we mbaya wakati wewe si mbaya. Na unaweza ukamuota mama yako mchawi lakini kumbe siye mchawi, isipokuwa tu umepandikiziwa na wabaya ili uweze kumchukia mama yako mzazi.
Asante sana Sheikh Sharif, hii hapa ilikuwa ni The Page.
The Page. Information is life.